Habari za Jumatano, mtoto wa Mungu, habari za siku ya leo. Bwana yu mwema na tunamshukuru sana kwa jinsi ambavyo ametulinda na hata siku ya leo ya Jumatano. Na leo katika kipindi cha tafakuri ya neno la Bwana kutoka Prayer Partners, ninakukaribisha tupite pamoja katika kitabu cha Isaya sura ya 65 na lile fungu la 24. Na linasema, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaniomba nitajibu, na wakati wakiwa wakinena nitasikia. Haya ni maneno ambayo anayasema Mungu mwenyewe kupitia katika maandiko ya nabii wake Isaya. Maneno haya ni hakika na naamini kwamba unaweza kuwa umeshajaribu katika maisha yako na kwamba yanaweza kuwa umeyathibitisha kwamba ni kweli. Mimi iliwahi kunitokea. Nilikuwa ninaomba ulinzi wa Mungu. Nilikuwa naomba ulinzi wa Mungu na Mungu aniokoe, lakini sikuwa ninajua nini kinakwenda kutokea. Ilitokea tu kwamba nikawa ninaomba hivyo kama zaidi ya mara 10 hivi. Lakini usiku wa manane saa 9 hatari ilinitokea, na ndivyo nikajua kwamba hakika neno alilolisema Mungu katika kitabu hiki cha Isaya 65 na fungu la 24 ni kweli na hakika. Hakika usiku ule Mungu aliniokoa. Hakika usiku ule Mungu alihifadhi uhai wangu. Kwa neno hili ambalo linapatikana katika kitabu hiki cha Isaya 65 fungu la 24, ni rai yangu katika Jumatano hii ya maombi kwamba ulizingatie kwa hakika, kwa sababu ni kweli, ni kweli kabisa. Mungu wa mbinguni ni mwema sana. Anayasikia maombi yetu wakati tukiwa tunaomba. Anajibu wakati mwingine hata kabla hatujaomba, anakuwa tayari amekushaandaa majibu. Maana yake ni kwamba Mungu huwa anatutangulia mbele kwa sababu yeye anajua mwanzo na hata mwisho wetu. Mungu akubariki sana katika Jumatano hii ya leo. Jikumbushe katika neno hili linalotoka katika kitabu cha Isaya 65 na fungu la 24. Tuombe. Baba mwema, asante kwa neno lako katika siku ya leo. Asante kwa ulinzi wako, asante kwa upendo wako mkubwa, na kwamba Baba huwa unatujibu hata kabla hatujaomba. Na nyakati zingine kupitia Roho wako unatufundisha na unatuambia tuombe nini, kwa sababu wewe unakuwa unaona hatari ambazo ziko mbele yetu. Asante kwa upendo mkubwa. Endelea kutulinda na kutupenda kama ambavyo umetupenda upeo. Tujibu Mungu wa mbinguni maombi yetu. Tunaomba kibali mbele zako na mbele za wanadamu, katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Jumatano njema. Amen.